Yeye anajua kama nimefungiwa.
Moja kati ya vitu ambavyo vimewashangaza sana watumiaji wa mitandao ya kijamii hasa mtandao wa Instagram ni kuhusiana na Insta Live ambayo aliingia jana Gigy Money na kuzungumzia uwepo wa Zari kuja hapa nchini Tanzania kutoka South Africa na kuja katika familia ya Diamond Platnumz.
Huyo Zari alikuja Bongo. Kwa mimi kwa kuja kwake Bongo kumenifurahisha tu, mambo yangu hajaniendea sawa. Nilikuwa nataka nimpige Diamond wiki hii anisaidie lolote kitu nirudi mjini. Sasa mimi nitaendaje kumuona Diamond wakati yuko na watoto nyumbani na vitu vingi? Kwa hiyo usiniambie uwepo wake. Okay? Okay.
Ina maana kwamba kimekuwa ni kitu ambacho yeye binafsi hajafurahia na hajakipenda. Ni kitu ambacho kibinafsi kabisa ameweza kusema kwamba hajafurahia na ujio wa Zari kwa Diamond Platnumz. Ikumbuke tu kwamba Gigy Money kwa sasa hajihusishi na aina yoyote ya mziki kwa sababu tu kwamba bado anatumikia adhabu yake ambayo BASATA walimfungia kutokana na performance ya Wasafi Tumewasha na Tigo ambayo alifanya performance ambayo ilikuwa kinyume na maadili huko mkoani, katika mkoa wa Dodoma. Ni vitu kama ambavyo vime happen katika up to date za Dar Trend. Bwana, mimi naitwa Dio katika mtandao wa Instagram ukiandika Dar Trend, lakini pia katika YouTube ukiandika Dar Trend utahakikisha kabisa umenipata kwa uzuri. Sasa kwa wewe ambaye huja subscribe kwa sasa hivi ni wakati wako sasa kuhakikisha unabonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video yaliyoandikwa subscribe, lakini pia ubonyeze alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo pembeni ili kujihakikishia notification pale tunapokuwa tunakudondoshea updates za town kama hizi hapa. Bwana, tukiachana na hayo sasa, Gigy Money ni msanii ambaye anafanya mziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania na ni mwanadada ambaye anahakikisha pia anaufanyia vizuri kabisa mziki wake, anaupambania. Lakini moja kati ya vitu ambavyo vinamrudisha nyuma sana kutokana na ile adhabu yake ambayo kwa sasa bado anaitumikia adhabu ambayo alifungiwa na BASATA kutokana na ile performance yake ambayo ilikuwa kinyume na maadili. Ni moja kati ya performance ambayo alionyesha katika jukwaa la Tigo, la Wasafi Tumewasha na Tigo huko Dodoma, ambapo alikuwa akiperform moja kati ya vazi ambalo alikuwa amevaa alikuwa na muonekano mzuri. Sasa BASATA wakaamua kumfungia mziki wake kwa muda kama wa miezi 6 hivi. Sasa kitu ambacho sasa hajafurahishwa na ujio wa Zari katika familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu katika Instagram yake ambayo aliingia usiku jana ameweza kusikika akisema kwamba hajafurahishwa na ujio wa Zari ambapo sasa kwamba yeye alikuwa ameamua kwenda kwa Diamond Platnumz kwenda kumwomba msamaha na kama itawezekana amsamehe na aweze kufanya jitihada yoyote ili Gigy Money arudi hewani. Sasa kitu ambacho kimekuwa tofauti sana kwamba kabla hajafanya hivyo Zari pia akawa ametia timu kwa aliyekuwa mume wake, tunazungumzia kwa sasa ni mzazi mwenzake ambaye ni Diamond Platnumz, ambapo aliweza kufika katika familia hiyo na kujoin na kushare furaha ambayo mpaka sasa wanayo. Sasa kitu ambacho kimekuwa kinyume kabisa na Gigy Money sasa kwamba yeye hajafurahishwa na ujio wa Zari katika familia ya Diamond Platnumz. Hii hapa ime happen jana alipokuwa katika Instagram, aliweza kuyasema hayo kwamba yeye hajafurahishwa kabisa na ujio wa Zari katika familia hiyo ya Diamond Platnumz. Lakini kwa sasa tunaambiwa kwamba Diamond Platnumz msanii pekee kabisa ambaye ana Gigy Money anamtegemea, yani kwamba hakuna msanii mwingine ambaye anamtegemea Gigy Money tofauti na Diamond Platnumz, kwa sababu ndo maana alikuwa ameamua kwenda kumwomba radhi na ikiwezekana afanye chochote kile ili aweze kurudi town. Ikikumbuka tu kwamba kwa sasa hivi Gigy Money kuna moja kati ya posti ambayo aliweza kuposti siku za nyuma kwamba hawezi tena kufanya kitu chochote kwa sababu muziki wake umefungiwa, ana mtoto anasomesha, hawezi tena kumpeleka shule kwa sababu hawezi kufanya show, hawezi kufanya chochote katika muziki wake. Sasa mmoja kati ya uamuzi ambao sasa alikuwa ameamua yeye ni kwenda kumuomba radhi Diamond Platnumz kuhusiana na hii hapo performance, ili kwamba ikiwezekana.
Amsamehe na amfanyie kitu chochote ambacho kitakuwa ni mbadala katika magumu ambayo kwa sasa ni kama anayoyapitia Gigy Money, kwa sababu kwa sasa hivi Gigy Money kwamba hawezi kujishughulisha na kitu chochote kutokana na mziki wake mpaka pale adhabu yake ambayo BASATA amemfungia itakapokamilika. Sasa hiki hapa ni kitu ambacho kimehappen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii kutokana na hii hapo sauti ambayo imesikika ikirun sana vikali, ujio wa Zari kwa Diamond Platnumz ni kama amezibiwa riziki fulani hivi ambayo alikuwa ameisubiri, na kitu ambacho yeye mwenyewe katika Insta story ya Gigy Money aliingia jana usiku na kusikika akisema kwamba hajafurahishwa na ujio wa Zari kwa Diamond Platnumz kwa sababu pia ndo ulikuwa ni wakati wake umefika wa kwenda kuomba radhi kwa Diamond Platnumz kwa alichokifanya katika hiyo show ambayo Diamond Platnumz alikuwa ameiandaa na kumwalika kuwa miongoni mwa wasanii ambao waliperform, ambao watakao perform katika jukwaa hilo la Tigo la Wasafi Tumewasha na Tigo katika mkoa wa Dodoma. Lakini mara baada ya kumaliza performance hii hapo, BASATA walifungia Wasafi TV, lakini pia na yeye mwenyewe akafungiwa. Lakini pamoja na kwamba alikanusha madai hayo, lakini BASATA wakatupilia mbali shauri lake la kusema kwamba haikuwa nguo ili haikuwa kwamba nguo ile ilikuwa na labda kwamba ilikuwa na picha tofauti kama jinsi ambavyo BASATA walimaanisha, lakini yeye alisema kwamba ile ni nguo tu, sio kwamba labda alikuwa uchi. Sasa hapa ni moja kati ya vitu ambavyo vimehappen na kutrending sana katika mitandao ya kijamii, na mimi nikasema nisikae navyo, nisikae kimya. Mimi kama mshabiki, mimi kama ripota wako na hakikisha tu kwamba na kupandishia kila update ambayo itaka happen na kutrend sana katika mitandao ya kijamii. Mimi kazi yangu ni kuhakikisha tu kwamba na kusogezea hapo hapo ulipo. Cha kufanya wewe ni kuhakikisha tu una subscribe kwa maandishi mekundu hapo chini ya video, lakini pia unabonyeza alama ya kengele ili kujipatia notification pale tunapokuwa tunakudondoshea updates za town kama hizi hapa ambazo kila siku zina happen na kila siku zinakuja hapo hapo ulipo kabisa. Najua kwamba wewe ni mjanja ambaye unahitaji kuwa wa kwanza kabisa kupata update ambazo zime happen katika mitandao ya kijamii zinazogusa mastaa wa Bongo Flava na mastaa kibao hapa nchini Tanzania. Ikumbuke kwamba kwa sasa hivi Diamond Platnumz ni msanii pekee ambaye anaomba kura kupitia nominate ambayo ametajwa kuhusishwa katika tuzo za BET Award ambazo atashindania kwa sasa. Kwa wewe ambaye hujafanya hivyo, sasa ni kwa wakati wako sasa, ili kujihakikishia kwamba unafanya hivyo ili kumpigia kura Diamond Platnumz katika kuhakikisha tu kwamba anaiwakilisha vyema nchi yake ya Tanzania kuhusishwa na hizi hapo tuzo ambazo ametajwa. Sasa kwa wewe ni kuhakikisha tu kwamba endelea kuwa karibu kabisa na.